Naam, ni kijana wa umri wa miaka 12 na jina lake ni Christian Chazi Mnanka, makazi yake ni Dar es Salaam na leo yuko hapa Singida. Alipata tatizo la kutoongea kwa takribani miezi 7. Hospitali ya Miko Mandewa Polyclinic imeweza kufanikisha ufumbuzi wa tatizo hili. Wasafi Media tumetia timu katika hospitali hii kusudi kuweza kufahamu nini ambacho kilimsibu na nini kifanyike ili kuweza kuepusha wengine wasipate matatizo kama haya. Mimi ni Ferdinand Irunde. Habari ya wakati huu?
Njema.
Jina ni nani?
Naitwa Charles Mnanka.
Bila shaka sasa ni mzazi wa Christian, sio?
Ndio.
Hebu tufahamishe kwa uchache nini ambacho kilimpata kijana wako?
Mtoto wangu Christian alipatwa na shida hiyo mwaka 2021 mwezi wa pili. Alikuwa nimesafiri mimi baba yake, mwenzake ambaye yuko day anaitwa Clever, akawa anatokea nyumbani kwenda shule. Akafika shuleni akamwambia Christian, baba anarudi leo. Huyu mtoto alishangilia na kushauti, ile sauti ikapotea tangu kipindi hicho. Nimehangaika kwenda katika mahospitali, nimeenda paka Muhimbili, amefanyiwa vipimo vya hapa na pale, lakini bado hakupata manufaa yoyote yale. Baada ya kupata mtu rafiki yangu ambaye tunafanya naye kazi, akanielekeza naenda sehemu fulani, kuna dokta bingwa yuko sehemu fulani ambayo ni Geita. Nikafika pale Geita, nikahudumia mwaka jana mwezi wa 9. Baada ya kuhudumia mtoto sauti ikatoka. Baada ya kuhudumia sauti kutoka akarudi shule. Baada ya kurudi shule sasa amekaa tangia mwezi wa 9 mwaka jana mpaka mwaka huu mwaka 2022 sauti ikapotea tena mwezi wa 4. Baada ya kupotea sauti mwezi wa 4 nikaamua kusubiria ili nimlete kwa daktari wake. Baada ya kuwa nimezunguka kwenye mahospitali mengine sikupata matibabu yoyote yale, lakini ikaonekana tukashauriana na mama mke wangu kwamba sasa tusubiri sasa tusimwangaishe mtoto, tuweze kumpeleka kwa daktari wake ambaye alimtibu mwanzo. Sasa ndio tuko hapa, tulikuja Jumapili. Baada ya kufika Jumapili hapa tukahudumiwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi leo mtoto ameamka, sauti imetoka. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kutibiwa na Mheshimiwa Dr. Paul, bingwa wa matatizo kwa mwanadamu. Ninashukuru sana Mheshimiwa Dr. Paul kwa kumtibu mwanangu. Mpaka sasa nina faraja kubwa kwa kuona mtoto sauti imetoka na atarejea darasani akiwa anaongea. Na mpaka sasa hivi yuko darasa la 7, alikuwa anaogopa hata namna kuongea kwa wenzao. Ni mtoto alikuwa ni mkimya, hawezi kujua kujibu hata maswali darasani, anakuwa ni shida. Lakini sasa najua, naamini kwamba sasa hivi ataenda kujibu maswali darasani. Ni mtoto ambaye anatarajiwa kufanya mtihani wa taifa ambao atafanya mwezi wa 10 mwaka huu. Sasa ni matumaini kwamba mtoto sasa ataenda kufanya hata vizuri zaidi. Lakini mtoto baada ya hapo alikuwa hata sometime afya yake ilikuwa sio nzuri, hata masomo alikuwa hafanyi vizuri kwa kupitia changamoto hii. Lakini naamini kwa sasa hivi tatizo limetatuliwa hili, najua mtoto ataenda kufanya vizuri.
Naam, ni mzazi wa Christian ambaye tuko naye pia hapa, na yeye atatufahamisha kwa uchache nini ambacho kilimkuta, kwa sababu sasa anaweza kuongea, anaweza kutushirikisha kidogo. Christian, habari wakati huu?
Nzuri.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Ndio.
Hebu tufahamishe kidogo nini ambacho kilikukuta mpaka ukashindwa kuongea?
Kushangilia kuhusu baba alivyokuwa anarudi.
Nini sasa kilikufanya ukashangilia sana? Sasa ulimmisi sana baba au?
Ndio. Furaha kutomuona baba. Alivyorudi ndo nikawa nashangilia.
Kulikuwa na kitu kinakukaba au ilikawaje mpaka sauti ikashindwa kutoka sasa?
Hiyo siku shuleni kwa Ijumaa kulikuwa hamna maji. Saa hiyo siku ndo Clever aliniambia kwamba baba atarudi leo. Nikafurahia. Huko Kolomea kulikuwa kuna kama kumekauka. Kwenda kunywa maji hamna maji. Nikaenda kulala Jumamosi asubuhi sauti ilikuwa imekata.
Kipindi hicho ndio ikawa haitoki.
Ndio.
Sasa hivi unaweza kuongea vizuri na hakuna ambacho kinakukaba tena.
Ndio.
Naam, ni mtoto Christian kama ambavyo amemsikiliza na yeye akishirikisha yale ambacho anayaona hivi sasa baada ya kufanikiwa kuzungumza tena kwa mara nyingine. Na tuko naye daktari ambaye ameweza kufanikisha zoezi hili, yani matibabu ya kijana huyu, na hatimaye sasa hivi anaweza kuongea. Daktari, habari wakati huu?
Salama, habari yako Wasafi Media.
Njema kabisa. Hebu tufahamishe kwa uchache kidogo kuhusiana na changamoto hii ambayo alipata kijana huyu. Inafahamika kitaalamu kama nini?
Kwa jina naitwa Dr. Paul Shimba Alfonsi, ni physician, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani ya binadamu, yani mfumo mzima wa mwili wa mwanadamu. Kwa kitaalamu tatizo alilonalo linaitwa dysarthria. Dysarthria ni tatizo ambalo huwa linajitokeza kwenye koromeo ambao kuna sanduku la sauti baada ya mtu aidha amepiga kelele sana, pale pana gap, pakisha gap zile muscles zinaferi kuja kulipress pale ambapo zimetoka. Kwa hiyo pana kuwepo na uwazi kwenye vocal box, kwenye koromeo au kwenye sanduku la sauti. Baada ya kuwa imetokea hivyo, ni vigumu madaktari wengine kama nje ya nchi wanafanya operation ya koromeo ya kuvuta zile muscles kuzisogea, kufanya repair ili mtu aweze kutoa sauti. Lakini mbali na hivyo tunazo dawa kabla ya operation, tunaweza kumpatia dawa mgonjwa muscle builder ama muscle relaxant ambazo zitasaidia ile muscles iweze kulipress mahali ambapo ilikuwa imehama. Kwa hiyo ndio dawa ambazo tunazompatia. Kwa sasa anaongea, kwa hiyo tunahitaji apate hizo dose kwa muda mrefu kidogo. Hata akiwa nyumbani ataendeleza zile dawa, lakini pia atakuwa anakuja kwa ajili ya kumuona. Na pia kitu kingine tunashauri kujiepusha na mambo ya kupiga kelele ama kushangilia vitu kwa hali aliyonayo. Asiwe mtu wa kushangilia sana, kwa sababu tayari zile muscles zake zilistuka kutokana na furaha aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Miko Polyclinic Mandewa hapa tulipo ni kliniki ambayo ni nzuri. Tumeweza kutibu magonjwa mengi mbali na tatizo la kutokuongea, na pia bado tuna mgonjwa mwingine ambaye alipata stroke, hakuweza kuongea kabisa kwa mwaka mzima, lakini na yeye leo na yeye ameanza kuongea. Yeye yuko odini, anapata dawa kwa masaa, yuko amepumzishwa. Kwa hiyo tumeweza kutibu magonjwa mengi sana ikiwemo tezi dume. Hatufanyi operation zenyewe, tunatoa madawa ya kuyeyusha tu. Yaani kila ugonjwa dawa zake ni za kuyeyusha, kwa sababu kufikia mpaka tukafanya operation tunaona kwamba sasa hili tatizo limeadvance zaidi au limekuwa kubwa zaidi.
Tatizo hili ambalo umelitaja ni mtu yeyote anaweza kalipata, hata kama tusemee hivi sasa tunaongea hivi, linaweza likatokea kwa mtu yeyote au kuna viashiria fulani ambavyo vinaweza ikapelekea?
Yamekuwepo matatizo mengi ya ushangiliaji kama vile kuziba masikio, ngoma ya sikio kubomoka kama watoto wadogo wanapokuwa kwenye muziki mzito. Kwa hiyo hilo tunaambia wazazi wasipeleke watoto wao club, night club ambako kuna speaker kali, wawaache nyumbani. Lakini pia matatizo kama haya yanawatokea baadhi ya watu, yanatokea mara kwa mara, sio yeye peke yake, na inawapata watoto wadogo zaidi na watu wakubwa kuanzia miaka 60, 70 mpaka 80, yani wazee, inawatokea hali kama hiyo.
Nini kisababi chacho?
Kinachosababisha kwa watoto ni furaha, lakini pia kwa wazee huwa ni stroke, moyo, mstuko wa moyo.
Na unashauri nini sasa kifanyike kwa mazingira tunayoyaona tunaishi maisha ya kawaida? Vitu kama hivi vinaweza vikajitokeza, nini ambacho nashauri kitaalamu sasa ili kujiepusha na matatizo kama haya?
Kitaalamu ninashauri kwamba watu wakae katika mazingira ambayo ni comfortable, yani mazingira ambayo hayana kelele, hayana vishawishi mbalimbali, ikiwemo kama nilivyokuambia night clubs, hizi mikutano ya kushangilia shangilia, vitu kama hivyo. Inatakiwa watu wapunguze vitu kama hivyo. Yani pawepo na utulivu wa mazingira.
Shukrani sana. Christian, unasoma darasa ngapi umesema?
Darasa la saba.
Darasa la saba. Sasa hivi umejiandaje sasa? Pepa siko mbele?
Ndiyo.
Umejiandaje?
Nimejiandaa kwa kusoma vizuri.
Daktari amekwambiaje ili usirejewe na tatizo hili?
Nisiwe na nisikae sehemu ambapo Sehemu ambayo kuna unaweza kupiga kelele,
Kelele, kushangilia.
kushangilia.
Okay. Basi mimi nakutakia kila la heri kwenye masomo yako.
Asante.
Mimi ni Ferdinand Irunde, hii ni Wasafi Media.